Uliyeziumba mbingu na nchi, dunia na vyote viujazavyo, vimefungwa kwa agano lako takatifu la damu ya Yesu Kristo inayotupa uhalali kuja mbele za uso wa nchi na mbele ya madhabahu hii na mbele ya malango ya nchi ya mahali hapa, tupate neema ya kukuabudu wewe uliyetuumba ukatuweka katika uso wa nchi, tuyatende mapenzi yako yaliyofunuliwa machoni petu katika wakati ulioamliwa na muda unayotupasa tuweze kufunuliwa siri za ufalme wako, kwa kuwa Roho ametupa neema na kibali asubuhi ya leo. Ametupa neema kuingia mahali hapa, tuione siku ya leo, siku yenye nuru, siku yenye baraka, siku yenye uweza, siku yenye pendo lililo takatifu ambalo limefungwa katika uweza wa Mungu katika mapenzi yake kwa mwanadamu. Nasi tumependwa na Bwana, tumependwa, tumependwa leo, tumependwa, ndio maana ametupa neema ya kuwa hai. Tumependwa leo, tumepata kibali cha kupokea pumzi iliyo hai kutoka kwake, mwenye pumzi, mwenye pumzi atupae afya. Nasi tuna afya, tuna afya kutoka kwake yeye aliyetoa. Tunaamini yeye aliyetoa ndiye ametupa neema ya kuweza kuwa hai katika siku ya leo. Tunakuja mbele za uso wako e Bwana, tunakutukuza kwa kuwa wewe ndiye utoae, wewe ndiye utoae, nasi tunapokea kutoka kwako tukiamini ya kwamba tumepokea kutoka kwake yeye aliyetufanya tuwepo, aliyetufanya tuwepo, tupo kwa ajili ya yeye ametufanya tuwepo, tupo mbele zake e Bwana, asubuhi ya mapambazuko, asubuhi ya mapambazuko, kuliadhimisha jina lake na kutangaza ufalme wake uweze kuja mahali hapa, kuja mahali hapa, na mapenzi ya sisi kuja kwetu asubuhi ya leo yatimie, yatimie, kwa kuwa Mungu huelekea yule ambaye amekaa katika unyofu wa utii na kusogea mbele za uso wako e Bwana, akiichuchumilia neema itokayo kwako iliyofungua mlango wetu wa kuingia asubuhi ya leo, asubuhi ya leo tupate neema ya kushibishwa chakula kilicho hai, tupate uhai utokao kwako e Bwana. Ni mana ya wakati huu, mana ya majira haya na nyakati zilizoamliwa, mana ya wakati huu. Tunahitaji tupokee mana ya chakula kilicho hai kisichogosiwa. Ni maziwa yaliyo hai, ni maziwa yaliyo hai, ni maziwa yenye afya, ni maziwa yenye kutupa nguvu ya kuishi tena. E Bwana, tujalie neema sisi watoto wako tunapoanguka mbele za uso wako kwa kupomoka na kuomba toba na kuomba toba na rehema. Tumetambua mienendo yetu, mapito yetu, tumevunja sheria yako na kuanguka katika taabu na mateso ya dhambi. Lakini sasa e Bwana, tunakuja mbele zako, tunakuungamia wewe makosa haya yaliyotufanya tukosane, tuweze kuikosa haki ya kuitwa watoto wako, kwa kuwa watenda dhambi si wana wa Mungu, si wana wa Mungu. Lakini sisi tunaishi katika neema ya Mungu aliye hai inayetuponya na kutuokoa katika neema inayetuokoa kutoka katika hali ya makosa na kutuleta tena kuwa watoto wako watakatifu, tukivikwa damu, damu, damu ya agano jipya na kuoshwa na kuoshwa matendo yetu mafu, matendo yenye utenganifu na Mungu Baba. Yesu Kristo uliye hai, kwa neema, kwa huruma yako tuhurumie watoto wako. Tumekutenda dhambi, tumekutenda dhambi, tumekosa, tumekosa, tunakiri na kujuta haya yote tuliyoyafanya. Yameonekana machoni pako, yameonekana machoni pako, yamekuwa chukizo, hata hatukustahili kuingia asubuhi ya leo, hatukustahili kulikaribia lango lako takatifu kwenye mahali patakatifu pako, kwenye madhabahu hii Bwana, ambapo Mungu umepachagua na ukaliketisha jina lako takatifu, ambalo hakuna jina jingine lililo takatifu zaidi ya jina lako. Nasi tumepata neema ye Bwana ya kupata kibali kuingia mahali patakatifu pa patakatifu pako, ambapo ndipo tutapata neema ya kupokea bubujiko la maji yaliyo hai. Wewe umesema ni maji yaliyo nasi, tunaikimbilia ile neema ya kijito cha mabubujiko ya maji yaliyo hai, yapoze moyo uliopata joto, ulioumiza, yapoze moyo na nafsi zetu ambazo Zimeumizwa katika changamoto mbalimbali. Ni leo, ni leo, ni leo, ni sasa, na ni sasa, wakati ulioamliwa ni sasa wa kwenda kupokea kile ambacho Mungu anahitaji utuachilie, uachilie kwetu, uachilie ndani ya mioyo yetu. Tunakuomba, tuna kiu, tuna kiu mbele za uso wako, tunywe maji yaliyo hai yatokayo kwako, yaliyotoka ubavuni mwako, yaliyotoka ubavuni mwako, yalitoka ubavuni mwako, ili tuunganishwe tuwe kanisa takatifu ambalo litua Kristo, tu watu wako kwa damu ya mako na kwa kuumizwa, e Bwana, ili tufanyike, e Bwana, mwamba, mwamba, mwamba unayebubujisha utele, unayebubujisha utele wa Mungu uliye hai kwa utele wa bubujiko la nafsi hai linalounganishwa na pendo lako lililo ndani ya mwili wa Kristo, lilitoka ndani ya ubavu, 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 ndipo
Ninaomba Bwana usinyamaze, bali unikumbuke na unipiganie na unitetee, ili nami nikazione baraka zako, ili nami nikazione neema zako.
tukapata neema ya kuzaliwa Tumezaliwa upya katika pendo lako, tumezaliwa katika agano lililo takatifu na ndilo limeachiliwa katikati ya maisha yetu haya.
Ee Mungu wangu, ninakuomba usinyamaze, usinyamaze katika kazi ya mikono yako, ambayo Bwana umeachilia kibali utakachoweza kusimama kwenda kwako maana umekuwa ni nami serikali ninakuomba ukanifunulie alama, ukanifunulie neema, ukanifunulie malango yatakayoweza kunifanya mwingine, maana umetuambia watu watakaoweza nami Bwana ninakuweka mikononi mwako, watoto ninaweka mikononi mwako, ninamdhabihu.
E Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya wingu lako ambalo limefunguka siku ya leo, limefunguka majira haya ya asubuhi. Mbingu zimefunguka, mbingu zimeachiliwa, malango ya mbingu yako yawe upande wetu. Utukufu wako katukalie, utukufu wako ukatuatamie watoto wako, e Bwana. Mwanzo wa siku hii ya leo, mwanzo wa mapambazuko ya siku hii ya leo, Bwana, tunakuelekea wewe upate kutuponya, upate kutuponya, upate kutuopoa, e Bwana, kutoka katika vita vinavyoinuka nasi.
Hebu mfungulia hebu funga ninakuwa ziko funguo za upinzani, ziko funguo za upinzani, zinazoinuka ndiyo zinafuta hofu, zinazotenda na wanaweza wanaoweza kutenda na kuwasaidia kwamba kibali
Hatutashindwa kwa kuwa tu yeye tuliye naye ni mshindi, nasi tunaamini katika yeye aliyeshinda tunashinda. Mauti na kuzimu vimeshindwa, havitatufunga katika magonjwa, havitatufunga katika laana mbalimbali. Iko neema ya Mungu aliye hai ituokoayo, iliyo ndani ya damu, iliyo ndani ya damu, iliyo ndani ya damu, inayotufanya turejee katika mwanzo wa majira yake na nyakati zake ambazo Mungu umetuweka leo, ambazo Mungu umetuweka tuwepo katika mapambazuko haya.
roho ya hofu ninaing'oa hiyo roho ya hofu, ninaifuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu akaweza kuleta chako, maana kile kibali akaweza kuandika barua hiyo roho ya uoga, roho ya hofu ambayo inaingia ndani yako ninaifuta kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Nuru yako Bwana iangaze mioyo yetu na nafsi zetu, akili na ufahamu wa kupata kupambanua maandiko, maana ni siri zilizofungwa katika unabii wa kimadhabahu.
Ninalituma neno lako, e Bwana, akapate kibali kama Esta alivyokuwa kibali mfalme, nami ninakuomba upate kibali mbele ya wakuu wake, akapate kibali mbele ya wakuu wake, na kila matamko na kila maneno yanayoinuka kinyume na mpango wako ninafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Nasi tunaamini madhabahu imetupokea, tunapokea siri za ufalme wako, nasi tunaingia katika nuru yako, tunaingia katika ufalme wako Bwana. Ukatujalie neema, ukatuangazie nuru za uso wako asubuhi ya leo, tupate pumziko, tupate kushibishwa na tupate nuru iliyo hai itakayotufanya tuendelee kuukulia wokovu.
Ninamdhabihu kwako ndugu yangu kutenda ukamsaidia, ukampe mwongozo wa kuweza kutenda na kutenda kazi kwa bidii Bwana, kusudi lako na maombi yako yakaweze kutimia katika jina la Yesu, ili nami nikakuone Bwana, maana ulisema watajua na kufahamu na kujua na kwamba mkono wa Bwana ndio uliotenda haya, nani Mungu
Maisha tuliyo nayo tunayaweka mikononi mwako, tusaidie udhaifu tulio nao, tusianguke katika hali ya tabu, tusianguke katika hali ya mifumo mbalimbali ya mateso na laana, lakini tukaingie katika nuru ya ufufuo wa agano lako takatifu.
ya kwamba mkono wa Bwana ndio uliotenda hili, maana umesema maskini na wahitaji wanatafuta amani, wewe Bwana utawasikia na kuwaacha.
Twakusihi Baba, utusikie, tunaomba na tunakushukuru kwa ajili ya saa hii. Neno lako e Bwana likakae na likatufanyike mwili, likatupe nguvu ya kuendelea katika wokovu ambao tumeitiwa.
Nami Mungu ninaomba usikie katika haja za moyo wangu. Ninaamini kwako, maana
Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu aliye hai, tunaikabidhi mikononi mwako sasa, tukiomba na kushukuru.
kwako ili Bwana tukaweze kusikia neno lako na neno lako likawe msaada katika siku ya leo.
Amen, amen, amen.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mna amani wapendwa?
Amina.
Naona kidogo kuna ukimya, baridi imekuwa nyingi, hali ya mvua imekuwa nyingi. Haleluya. Amen. Angalia, angalau tunapata neema ya kwamba tupo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo hatukuiona jana. Siku ya leo imetupa neema kuingia, tumeiona kwa sababu Mungu amependa tuweze kuingia na tuione. Tunaendelea na somo ambalo tulikuwa tumelianza toka ile siku ya kwanza, tunaendelea nayo, lakini jana tulikata, tunaendelea na ile ile umuhimu wa kujali muda katika kujibiwa maombi yako. Umuhimu wa kujali muda katika kujibiwa maombi yako. Kwa hiyo tunaendelea na lile somo tuliona namna ambavyo tunahitaji tupaswe tuangalie muda. Tulijifunza katika mfano wa Danieli. Tuliona Danieli aliuliza Kutafuta uso wa Mungu akisukumwa na Roho Mtakatifu, akaitafuta ile nguvu ya Mungu juu ya taifa ili iweze kuonekana na juu ya taifa na juu yake na juu ya utumishi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Tuliona mengi pale Danieli jinsi alivyopata mazingira magumu, amefungwa, anaomba akiamini Mungu hajajibu, lakini Mungu alikuwa ameshampa majibu. Leo tunatamani tuanze na somo lile lile, lakini tuangalie mtumishi wa Mungu, mfano ambao tunaupata kutoka katika kitabu cha Habakuki. Kitabu cha Habakuki, mfano ambao tunaupata. Bwana Yesu apewe sifa. Tambua ya kwamba mfano ni uhalisia wa kile kijacho. Bwana Yesu apewe sifa. Ili uelewe ule mfano uliopo na tambua ndo matokeo ya kile kinachofuata, yani ya kile kinachokuja. Ndio maana tunatembea katika mifano ya watumishi mbalimbali. Sasa tuone mfano wa Habakuki, tunajifunza nini ili tuweze kuitendea kazi ile mwenzetu aliyopita na changamoto zake ambazo alizipitia zilimfanya aweze kushinda pamoja na changamoto ngumu, lakini kuna vitu alifanya afike mwisho mwema. Haleluya, afikie mwisho mwema. Sema hesabu ya mwisho ilimfanya apate lile ambalo Mungu amelikusudia. Bwana Yesu apewe sifa. Zile changamoto zilikuwa zinamfanya imani yake izidi kukua, izidi kuweza kuimarika, maana changamoto zinatupa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Habakuki, tufungue Habakuki ule mlango wa pili. Habakuki mlango wa pili, tutaanza kusoma mstari ule wa kwanza. Habakuki mlango wa pili, tutaanza kusoma ule mstari wa kwanza. Na neno la Mungu linasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia, na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokuwa kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunaiona anaanza, anajiweka wakfu, anasema mimi nitasimama katika zamu yangu, katika muda ule aliyopewa. Tunaona anasema katika zamu yangu, na maana kulikuwa na muda ambao waliwekeana zamu. Kwa nini aniseme zamu? Ina maana waliwekeana zamu. Sasa zamu ilipofika ya Habakuki ya yeye kupewa nguvu hii ya kuweza kusimama kwa zamu yake, alisimama akiomba, lakini akiomba katika hali ya malalamiko, akiomba katika hali ya malalamiko. Huu mfano ambao tunausoma leo, hata sisi tunaishi katika maisha haya ambayo Habakuki aliyapitia. Hata sisi tunaishi katika haya maisha. Tunaomba, hatuombi sawasawa na Roho anavyotuamuru, anavyotuelekeza tuweze kuomba, au ile imani iliyo ndani yetu ambayo imefunuliwa kwetu katika Roho Mtakatifu. Hatuwezi kuitazama ile, Tunaanza kuangalia kile baada ya kuomba tuone matokeo haraka. Tunaona hapa Habakuki anaambiwa ni muda ulioamliwa. Kama ni muda ulioamliwa, kuna muda wa kusubiri. Haleluya. Kuna muda wa kusubiri hii ndio hii njozi iweze kutimia. Maana njozi ni kwa wakati ulioamliwa. Ni kwa wakati ulioamliwa. Njozi ni kwa wakati ulioamliwa, haikawii. Ndio maana jana tumejifunza, nasema Mungu hakawii wala hachelewi. Haikawii, inakuja kwa wakati ambao Mungu anahitaji itimize lile kusudi. Kwa hiyo ya kupasa uendelee kukaa katika unyenyekevu na kuendelea kufanya juhudi ya maombi. Juhudi ya maombi. Kwa nini wakati tunafeli hatufikii hitimisho ya yale maombi tunayoyaomba? Bwana Yesu apewe sifa. Hatulifikii lile hitimisho ambalo tunahitaji tuombe kwa kile kiwango ambacho tunahitaji tuombe. Mwisho wa siku tunajikuta hatupati kile ambacho tunahitaji tupate kulingana na vile tunavyoomba viweze kuonekana na viweze kudhihirika, tuweze kuviona, viweze kuja katika hali ya mwili. Kumbuka, katika hali ya roho tunaviona kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Tuliposoma jana kwenye Danieli, Danieli hajaanza maombi, anaona ushindi wa yale maombi yake. Na Roho Mtakatifu na malaika anamwambia, haya, hii huduma ambayo unaianza ina majibu. Alimpa kabisa ramani nzima kwamba utatembea katika hatua hii, ushindi uko pale. Kwa hiyo aliona kabisa ushindi. Kwa hiyo vivyo hivyo katika hali ya roho aliona ushindi, lakini lazima usukume ili kiweze kuonekana katika hali ya mwili. Maana ile hali iliyokuwepo ilikuwa katika kwa namna mbili, ilikuwa katika hali ya roho, washinde katika roho na pia washinde katika mwili, maana walifanywa mateka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na ndivyo ambavyo na sisi tunaishi katika pande mbili, tunaishi katika roho na tunaishi katika hali ya mwili. Tunaanza ushindi tunapata katika hali ya roho, upinzani unakuja katika hali ya mwili, ndipo mlango wa uharibifu unakuja na kutuanza kupambana na kile ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoingia kwenye muda, kwa hiyo inatupasa tutazame kwanza muda wa kile ambacho tumeamliwa kukaa na kuweza kulithibitisha lile neno. Anasema kama una njozi, usiombe njozi. Kwa mfano umeota, usiombe kile ambacho umekiona. Omba muda wa njozi yako kutimia, na imani yako ishike muda wa majibu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Usiombe kila njozi, usiombe njozi. Omba kile ambacho kimebebwa na muda ule ambao njozi inaenda kutimia, inaenda kutimia. Muda mwingi tunajikuta tunaomba, tunaiombea njozi tuliona au tunaombea maono tuliona, lakini ndani ya maono kuna muda. Ule muda ndio umebeba kufunuliwa ile kusudi la mwisho. Kwa nini tunasema usiombee muda? Unajua, unapoomba unaona kabisa kuna hatua hizi zilienda, kuna hatua hizi nilitoka, niliota hichi, nilipo. Huwezi kushukiwa moja kwa moja kwamba ikaja moja kwa moja kwamba nimeota kimekuwa hiki. Inaanza kwanza mwanzo, inaendeje? Ule mwanzo ndio muda ambao wa kupita katika changamoto au wa kutembea katika muda ili kuendelea kushikilia, kuendelea kushikilia. Na ile ramani ambayo inakupeleka na yale maono ambayo unayaona katika ramani ile, kwa hiyo yanakupa sasa maarifa ya kuenda kuliombea na inakupa maarifa ya kujua muda ulionao. Bwana Yesu apewe sifa. Unajikuta kabisa nimeomba, nilitoka hatua fulani, aidha nilitoka kanisani nikapita nikaenda, au nikawa na kituo hichi, nikafika nyumbani, nyumbani nikafanya hiki, nikafanya hiki, nikafanya hiki, nikafanya. Ule ni muda ambao ulipokuwa unavifanya ni vituo ambavyo vinakufanya sasa utembee katika hatua. Ndio maana nimesema kama una njozi au una maono, usiombee njozi. Maana huwa tunaombea kile kitimisho. Sema nilienda nyumbani, mwisho wa siku nikaona nimepewa Baraka ya mali au nimefunguliwa mlango wa kuingia pazuri, lakini nasahau kutafuta ile ramani ambayo uliiona ilipoanza. Ule mwanzo ilikuwa ndo hatua ya kwanza ambayo unahitaji uangalie ni nini kinaelekea mpaka unafika pa mwisho. Ile hatua ya mwisho ndiyo hatua ya mwili ya kuhitimisha, lakini hatua ya roho lazima ushikilie kuendelea kuiombea ule muda wa kulitimiza lile kusudi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani ya ile ramani ambayo unaenda, kiamini kile ambacho unakitembea nacho ndicho kitaenda kutokea, ambacho ni hitimisho la mwisho. Ndio maana nasema imani yako isike. Kwa hiyo unapoendelea kutembea katika zile hatua, isike kile cha kwanza ambacho unaendelea, na pia ikikupeleka kwenye majibu ambayo unajua kabisa hata kama nimepita kwenye changamoto sitashindwa, kwa kuwa Mungu ninayemwamini atanipeleka kwenye kusudi. Haleluya, haleluya. Kwa ndivyo ambavyo tunatamani tuweze kuiona kwenye maono haya ambayo Habakuki pia naye aliona hitimisho la kwanza. Anasema nimelalamika, Bwana hukujibu. Akasema iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Maana ni njozi hii bado ni kwa wakati ulioamliwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini anamalizia imani hapa? Anaiona mwenye haki, yeye anajua kabisa mimi ni mrithi, hata kama inachelewa, mimi ninaamini Mungu ameahidi, mimi ni mrithi, ni mrithi. Cha kubeba pale, unaendelea kuibeba imani ya kwamba ili kufikie mwisho mwema, ikufikishe kwenye hitimisho, ikulete katika yale majibu ambayo unaenda kuushangilia, kwa kuwa wewe Bwana amelifanya lile kusudi la muda linakuwa linatimia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Tuweze kutafakari, tuone mfano mwingine ambao tunapata katika kitabu. Tutazame wenzetu ambao walipita, walibeba imani iliyokuwa ndani ya Musa. Soma Mwanzo 18, tutasoma Mwanzo 18 na 19. Eti nani imani iliyokuwa ndani ya Ibrahimu. Mwanzo 18. 18 mstari wa kwanza. Mwanzo 18 mstari wa kwanza. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mwaloni wa Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbiu kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka chini, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fahari machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye mwende iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Bwana Yesu apewe sifa. Huu mfano ni Ibrahimu amefunuliwa wakati ule ameomba apate mtoto, na malaika wanakuja Ambao walivaa mwili wakaingia. Ibrahimu imani yake iliona hawa wageni lazima niwatunze. Hakuwaona kama ni malaika, lakini aliwaona hawa wageni, naona wamechoka, wanahitaji kupumzika malangoni pangu ili niweze kuchota baraka za kutunza ugeni. Lakini ndani yake hichi ambacho Ibrahimu alikifanya ndicho kilichomfanya Ibrahimu aunganishwe, apewe lile agano ambalo siku zote aliomba mtoto ili apate. Aliomba siku zote na hatimaye akatimizwa. Alipopokea hiki, ndipo wale watu wakatamka, mnamo majira, ukisoma huko chini, mnamo majira na wakati wako ulioamriwa utapakata mtoto. Ndipo Ibrahimu aliposimama akaamini kile ambacho alichoambiwa, alichokuwa na kisubiri muda wake utimie. Tunaiona hii imani ilitembea na Ibrahimu ikaenda hata kizazi cha pili. Tukienda katika Mwanzo, tusogee 19, Mwanzo 19. Hapa ndipo Ibrahimu tunaiona ile nguvu ambayo alipewa aweze kuyasukuma maombi kwa ajili ya ndugu zake Lutu. Hatimaye alifeli. Bwana Yesu apewe sifa. Alifeli kuishikilia ile nguvu ambayo alipewa na Mungu ya kwamba aombe kwa ajili ya ndugu yake Lutu na taifa lile ili waweze kuvuka. Lakini tunaona alifeli kwa namna fulani, nguvu yake haikumpa kusimama kwa wakati ambao walihitaji asimame mpaka yaweze kutokea. Japo ilikuwa na imani, lakini ndani yake hakikutokea kile. Tunaona, tusome 19. Tutasoma ule mstari afu tutaruka tutaenda 27. Nasema basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibu na wasii mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu hata asubuhi, muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani tuangalie kuna kitu ambacho kiko hapa ambacho ili tutapata kuelewa kwa nini anaposema Ibrahimu alipokuwa anatokewa na wale watu anaambiwa mchana. Ukumbuke Ibrahimu alipewa hii taarifa, alipewa mchana. Lutu anatokewa na wale watu jioni, ambao kile ambacho alikuwa anaonyeshwa Ibrahimu ni kwa ajili ya yale matokeo ya jioni yatakayotokea. Ibrahimu alipopewa ule muda hakuomba kwa kubwa ili aweze kuufikisha mwisho jioni yake, ile hali ya matokeo ya jioni ya aweze kuyaona yani yawe tofauti na vile ambavyo ilitakiwa liwe. Twende 27. Twende 27, 19 27, ambao tunaiona sasa pale Ibrahimu anaamka asubuhi, ambapo jana yake ameona muda, amepewa mafunuo ya kuona jinsi Sodoma itakavyoteketezwa, lakini asubuhi yake ndipo anaona matokeo ya kile ambacho alichokiona jana mchana. Ibrahimu 27. Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana, naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote ya hilo bonde, akaona na tazama, moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru. Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona Huku juu tunamsikia Ibrahimu anaulizwa, je, ukiwaona watakatifu taangamiza? Kwa kila ambacho alikuwa anapewa muda akumbushwe, uombe kwa muda ili taifa hili liokolewe, ili taifa hili lisipate kuangamizwa. Lakini Ibrahimu hakufikia ule hitimisho zuri. Lutu alipokea hii neema kwa ajili ya maombi ya Ibrahimu. Lutu hakuomba, lakini alipata sehemu ya ile nani ya Ibrahimu. Ndio maana jana tumesema hivi, Ibrahimu aliomba mtoto. Alipomwomba mtoto, alipougua, baadaye alipewa Ishmaeli, lakini hakuwa yule mtoto ambaye Mungu alimpa kwanza. Mungu alikuwa na mtoto wake Ibrahimu, alikuwa na Isaka kwanza. Ishmaeli alipewa kwa nini? Alisukuma kwa nguvu, ilibidi sasa ampe kulingana na nyakati alizokuwa anazipitia. Kwa hiyo hata hapa Lutu alipata neema kwa ajili ya maombi ya Ibrahimu. Kwa hiyo hichi kitu ambacho alifanya Lutu aokolewe kwa ajili ya kusudi la Mungu, ili kuivusha kizazi, muda wa kuvusha kizazi ambacho cha wamchao Mungu anayejua jina lake kiweze kwenda upande wa pili. Maana aliteketeza Sodoma yote kwa ajili ya wakati wa maandalizi ya mwanzo wa matengenezo mpya kwa ajili ya ufalme wa Mungu kujengwa na kizazi ambacho cha wale wanaoliita jina la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaiona ile nguvu ya maombi ambayo ilikuwa nayo Ibrahimu ilimbeba Lutu hata akavuka ili aende alibebe kusudi. Alichokuwa anakiangalia Mungu ni nani anayeweza kulibeba kusudi la Mungu kutangaza ufalme wa Mungu ukaenda kizazi hata kizazi. Ndipo alipoiona nafsi ya Lutu inaweza kuvusha kitu, inaweza kuvusha kitu na kizazi chake, na hatimaye kinaweza kikavushwa. Kwa hiyo muda ambao alikaa kuomba haukuwa muda ambao ulipaswa Ibrahimu aombe. Alipewa mafunuo haya mchana. Alipopewa haya mafunuo mchana hakuomba, aliacha hivyo hivyo. Lakini muda wa jioni ndipo moto ukateketeza kabisa Sodoma. Haya, tunaenda kujifunza pia katika maombi ambayo walikaa katika hali ya kuweka agano na Mungu, na hatimaye Mungu alisikia maombi yao. Maana muda walisema, japokuwa katika hali ya kawaida, ilikuwa ngumu kabisa, kwamba tunapojifunza huu mfano wa Petro, tunajifunza kabisa katika hali ya kawaida Petro ilikuwa ni ngumu kutoka kwenye kifungo kile, maana ni muda ambao ametoka kuuawa Yakobo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni muda ambao Yakobo tayari ameshauawa, ilikuwa ni zamu ya Yohana, na majira ambayo yalikuwa ya Petro, na majira ambayo ilitakiwa Petro auawe ilikuwa ni majira ya Pasaka. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa wanasubiri Pasaka ipite ili Yakobo achinjwe, lakini hawa watu walisema walikesha, hawakukata, japokuwa waliona kabisa hichi kitu ni kigumu, lakini waliona muda wa kuendelea kumsihi Mungu, Mungu atafanya, Mungu atafungua. Ndio maana hata pale walipoambiwa jamani, Petro ametoka, lakini bado imani yao ilikuwa bado anatafuta uso wa Mungu atafungua. Haleluya. Matendo 12, Matendo 12. Tione hawa walikaa katika hali, waliona usiku kucha walikesha, maana waliona mwanzo tayari hali ni ngumu, na huyu Petro anaenda kuchinjwa, maana tayari muda wa Pasaka ya Yakobo ameshachinjwa. Yakobo ameshachinjwa tayari, ameshauawa, ni zamu ya Petro kuuawa. Wanaona kabisa kile ambacho alichonacho Petro, ule utumishi waliokuwa wanatembea na, tunajua walikuwa wanatembea na Petro, anaviona vitu anavyovifanya, miujiza, matendo makuu, anaona kabisa Mungu ambacho alikusudia kwa ajili ya kuendelea kulivusha neno la Bwana linafia hapa. Na wao walijawa na hofu, ndio maana walijifungia. Bwana Yesu apewe sifa. Walijawa na hofu ya kujifungia, lakini pamoja na ile hofu, ile hofu ilikufanya iliwarudishe nyuma. Ile hofu ya kujifungia iliwafanya warudishe nyuma, imani zao isorota, lakini ndani yake walikuwa na nguvu ya Mungu ya kwamba pamoja na kujifungia tutamwita Mungu atafanya. Matendo 12. Panapo majira, mstari wa kwanza tunaanza kusoma. Panapo majira yake Herode mfalme akanyosha mkono yake akawatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na Na akaiona ya kuwa imependeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyotiwa chachu. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona hapa juhudi ya maombi iliwafanya sasa wapate. Anasema sita, hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele na mbele ya mlango wa kuingilia gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge. Akavaa viatu vyake, akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako, akanifuata, ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yanayofanywa na malaika, bali alidhani ya kwamba anaona maono. Na walipopita kilango la kwanza, la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kuwa kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri hayo, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kumsikiliza. Alipotambua sauti ya Petro, hakukifungua kilango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anaisimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu? Lakini yeye akakaza sana, akasema kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Petro akafunguliwa kilango Petro akafululiza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawauliza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, kampashieni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaiona imani ya hawa watu ambayo haikuwarudisha nyuma, haikuwarudisha nyuma, ya kwamba pamoja na kwamba wanaambiwa muda wa maombi sasa, kile mnachokiomba majibu yatokee, hawakukiamini. Bwana Yesu apewe sifa. Wao wakaendelea kuutafuta muda wa majibu, maana wanaona kabisa, wanajua, unajua wao akili zao zilikuwa zinawafikiria kwamba wapewe taarifa ya kwamba Petro ameshachinjwa huko, Wanaletewa taarifa kwamba Herode ameshamtenda Petro. Ndicho ambacho walichokuwa nakifikiria katika hali ya kawaida. Ndio maana hawakuamini kile ambacho wanaomba kwamba kimejibiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakukiamini pamoja na juhudi yao, juhudi ya kuomba, hawakukiamini kwamba tunachokiomba tumejibiwa. Waliendelea kuomba, waliendelea kuomba, kumbe kile ambacho wanaiomba wameshapatiwa majibu. Haleluya.
Amen.
Ni kweli katika hali ya kawaida, katika hali ya kawaida unaomba upewe kitu, katikati ya maombi unaenda katikati ya maombi, mara pa kile unachokiomba hichi hapa, kweli utahisi kama sio. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni kweli utaanza kwanza kuhamaki. Ndio maana hata wao waliona ni malaika wake, sio yeye ambaye Petro ambaye tunajua kabisa amefungwa. Hawakuamini. Kwa nini? Walitamani kuna muda ambao labda upite ili wapewe hichi ambacho wanaona kinaweza kufunguliwa. Imani yao ilikuwa kweli Petro anaweza kupokea msamaha, lakini sio kwa wakati ambao wao waliona, wakati muda huu kweli itimie, maana wamekesha usiku kucha wanamwomba, muda ule wakapokea majibu. Hata yeye huyu Roda aliyeenda kupokea, alipomwona alijawa na furaha, alijawa na furaha, japo yeye alifunuliwa kupokea, kuamini, alifunuliwa kuamini kile ambacho anachokiona ndicho, lakini wao walikosa imani kwa namna fulani ya kwamba ndicho, lakini waliamini kwamba inawezekana ni malaika ambaye ndiye amekuja kwa ajili ya kutuhudumiana. Wanajua kabisa malaika, aidha malaika amekuja kutupa taarifa ya kile tunachokiomba. Bwana Yesu apewe sifa. Waliamini ya kwamba labda malaika amekuja kutupa taarifa ya kile tunachokiomba kimefanyikeje. Kuamini ya kwamba Petro ametoka kule gerezani pamoja na kufungwa vile, ya kwamba ametoka. Unajua wao katika akili ya kawaida unaweza ukafikiria unasema huyu malaika sawa, amekuja malaika anakuja kutuambia Petro atafanyiwa hiki, atasamehewa, kwa hiyo nendeni sasa, anaenda kufunguliwa. Walitamani waone milango ile inavyofunguliwa, wamuone Petro anavyotoka baada ya kupokea msamaha, lakini walishangaa kuona Petro anaonekana ameshatoka, na wao wanaendelea kuomba wakiamini kwamba maombi bado hayajaisha, watakapomaliza ndipo yatokee yale majibu ambao walipewa wakati kabla maombi hayajaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Wao walichokuwa nakitazama ni muda wa maombi yao wa kupata majibu. Kwa hiyo walikuwa wanaendelea kuomba muda, walijua muda bado, muda bado. Tunaamini kwamba kweli Petro atatoka, lakini tunaamini muda ulikuwa bado, muda na wakati ambao Mungu alipenda na Mungu akawapa majibu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa wa Mungu, mfano wa Petro ndipo unatuimarisha katika imani ya kwamba tunaendelea kuomba tu mpaka tuone majibu, ndipo unaenda kumshukuru Mungu kile ambacho kimedhihirika. Wakati mwingine tunakata tamaa, tumeomba ndani yetu tunaamini tumepata majibu, tunanyamaza. Yaani unapoamini umeomba, umepata amani, unaona kuna majibu, usinyamaze kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Unaomba, unaomba, umeona ndani yako kuna majibu tayari ya kile unachokiomba, haikupasi kunyamaza. Unanyamaza mpaka uone majibu yanaonekana dhahiri. Na ndicho ambacho wenzetu waliomba, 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 waliona majibu. Ndio maana nasema Roho Mtakatifu nani, malaika amekuja kujibu, lakini hapana, waliendelea kuomba mpaka wadhihirishiwe. Walipomuona ndipo wakaamini hakika kile tulichokuwa tunaomba ndicho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunahitaji tuendelee kukaa katika imani ya kuendelea muda ya kuendelea kuomba muda ambao umeamliwa ya ile njozi ya wakati ulioamliwa itimie sawasawa. Tusinyamaze katika njiani, tusinyamaze kabla ya njozi kutimia. Tuendelee kuomba, kuichuchumilia, kukiombea, kukiombea mpaka kinapotokea, ndipo unaona majibu, ndipo unaingia kwenye kumshukuru Mungu, au aidha ndipo unaendelea kunyamaza, unaenda katika hatua nyingine. Maana ili unapotoka katika hatua ya kwanza, unapopokea majibu ni unaandaa vita inayofuata. Bwana Yesu apewe sifa. Wao walitoka kwenye vita ya Yakobo kuuawa. Ametoka kumaliza, Yakobo ameshauawa tayari, wanaingia kwenye msimu mwingine mkubwa zaidi, Na wao walimwamini Petro kwamba Petro ana nguvu ya Mungu sana, hawezi kutendwa na Herodia. Kwa hiyo tunaona na wao kingine wanaona kabisa tena muda wa Pasaka, muda huu watu wanachinjwa, kwa hiyo itakuwa ni sadaka yake kwa ajili ya Pasaka. Kwa hiyo walikuwa wanachuchumilia, wanaomba kweli majira haya hawa watawala mara nyingi sana huwa wanatoa kafara, wanatoa sadaka, wanatoa sadaka mbalimbali, na ndivyo ambavyo wao walianza. Kiu yao ilikuwa ngumu, maana majira, muda umefungwa, muda umefungwa, majira ya Pasaka ni kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Muda ambao tayari umeisha, kwa hiyo walikesha kuomba, hawakunyamaza. Kwa hiyo ndio maana nilikupeleka kwa Ibrahimu. Ibrahimu amepewa muda wa mchana aombe kwa ajili ya Sodoma na Gomora. Hakuomba kwa muda ule ambao ulipewa mpaka yaone matokeo. Alipoona aliomba akanyamaza. Mwisho wake anaona matokeo ya kile ambacho kinatokea, lakini neema ya Mungu ilimbeba nani ndugu yake kuvuka ili kile cha Mungu kiweze kuvuka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ilimbeba ili aweze kuvuka. Lakini katikati ya nyakati tulizo nazo tunajifunza tuibebe imani ya hawa watu ambao waliomba kwa ajili ya Petro ili liweze kuvusha lile jambo. Maana unaona kabisa nimepita katika hatua hii, nimepita katika jaribu hili, linakuja jaribu lingine kubwa zaidi kuliko lile la kwanza. Haleluya. Jaribu lile la kwanza limepita, unaandaa imani ya kulibeba lile jaribu kubwa linalokuja. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunatafakari huu mfano, tunaona kabisa kama hatua, mfano wa kwanza au jaribu la kwanza nilivuka kwa kiwango hichi. Kwa hiyo sasa nahitaji niende katika kiwango kikubwa zaidi, niende katika imani kubwa, niongeze imani ya kuamini ya kwamba hata ili jaribu ninaona katika hali ya macho ya nyama ni jaribu kubwa sana, lakini naamini ya kwamba sitoshindwa, sitokomea hapa, nitaenda kuvuka. Haleluya wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Muda umeisha, tusimame, tusimame wapendwa, tuweze kuomba. Kile ambacho unachokipitia, mapito yale unayoyapitia, usinyamaze hata unapoona majibu yanaonekana katika ulimwengu wa roho. Maana majibu mara nyingi sana yanaonekana kwanza ndani ya moyo, rohoni yanaonekana majibu ya kile ulichokuwa ukiomba, ukiona amani. Mara nyingi sana tukiona amani ya kile tunachokiomba, nasema sasa Mungu anaenda kufanya. Au unaweza kupewa maono, unaweza kupewa ndoto inakuonesha kabisa umeshinda ile vita ulionayo. Bwana Yesu apewe sifa. Unapewa kabisa, unaona kabisa hii vita nimepambana, nimepambana, nimepambana na hii vita katika maono, katika ndoto umepambana, unaona kabisa hitimisho umeshinda, na unashtuka, unaamka, una amani moyoni mwako. Saa hiyo sio ya saa ya kunyamaza. Bwana Yesu apewe sifa. Sio saa ya kunyamaza katika ile ndoto uliyoona, katika ndoto uliyopewa. Sio saa ya kunyamaza, ni saa ya kuendelea kuomba, ni saa ya kuendelea kuomba mpaka ikionekane katika hali ya mwili, ndipo ni saa ya kukoma. Pia inakufanya uongeze imani ya kuenda kuitafuta tena nafasi nyingine ambayo ya kwenda kukiombea kingine kinachokuja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nenda mbele za Mungu aliye hai, omba imani yako isikate tamaa, isishie njiani. Ule muda ubebwe na imani, muda ulio nao wa changamoto ulio nao ubebwe na imani, ili usiweze kufikia mwisho. Vita ulionayo isikurudishe nyuma. Twende mbele za Mungu, tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya haya, na tuombe njozi zetu ziweze kutimizwa. Bwana Yesu, asante kwa neema ya asubuhi ya leo. Asante kwa jinsi hii ambayo Mungu umetufunulia siri zilizofungwa katika agano la muda ulioamliwa na majira yake, ambao Mungu unatamani tuweze kutembea katika mfano wa kuweza kuichuchumilia imani tuliyo nayo kwako, ya kwamba tunaenda kuyaona matokeo ya kila ambacho tumejifunza kupitia kwa baba yetu Ibrahimu, tuweze kuongeza imani ya kuutafuta uso wako, wala tusinyamaze tunapofunuliwa siri ya maono kwa majira yake na nyakati zake, ili tuweze kuisogeza nguvu ya utukufu wako uweze kuonekana na kutuvusha katika hatua nyingine. Nasi tunaiomba ile neema iliyokuwa katika hali ya Petro ambayo iliwafanya watu wake wasimame, nasi tunasimama Tukiomba haja ya yale ambayo tunahitaji tuyatimize katika ulimwengu wa roho.
Nami imani yangu ni kwamba Mungu uliyetenda wakati wa Ibrahimu, Mungu uliyetenda wakati wa Habakuki, ndiye Mungu wa sasa ambaye Bwana ninakuomba.
Tumeona yamefunuliwa katikati yetu, yamefunuliwa machoni petu, lakini tunahitaji yapate kuonekana, yapate kuonekana muda ulioamliwa na nyakati wa majira yake, mapito yake na nyakati zake ziweze kuonekana na ziweze kutusogeza tena mbele za madhabahu ya Mungu aliye hai, ili tuweze kuwa ushuhuda katika utumishi tulio nao.
Nami imani yangu ni kwamba Bwana hautanyamaza. Imani yangu ni kwamba Bwana hautanyamaza, bali maana utatenda kwa ajili ya kuivusha imani hata ya vizazi vyako, ili nami nikaweze kusubiria tena ukalifikie ambayo ulitupa. Ninakushukuru kwa ajili ya neema na kwa ajili ya baraka.
Tunapoomba tuweze kuenda katika hatua inayofuata, hatua inayofuata ambayo inatupa muda wa kutembea katika kusudi, wa kutembea katika agano la kusudi la Mungu ambalo ameliweka kwa ajili yetu na majira haya ambayo tuliyo nayo ya kufunguliwa kwetu na kutoka kwetu na kuenda kwetu katika ahadi ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya kuirithi nchi ambayo Mungu ametupa, nchi aliyotupa tuweze kuishi, tuufurahie na kuushangilia uweza wa ufalme wako ulio ndani ya maisha yetu katika agano la utakatifu we Bwana, katika nchi hii tuweze kukomboa vizazi vyetu e Bwana.
E Mungu, ninayaleta yote hayo ambayo umeniomba mioyo yangu, ikiwa ni kwamba kila kitu kimekwisha kama maana yameshindwa, yamekwisha, yamekuwa, lakini kila kitu Bwana kikaweze kufanikiwa. Ninakushukuru kwa maana ni hatua ya kusonga mbele, ni hatua ya kuvuka. Nami Mungu ninayaweka maono ninakuomba, ninakuomba Bwana ukayavushe yakaweze kutendeka sawa sawa na mapenzi yako. Fanya kila kibali cha kuvuka, nitayaleta kibali cha kuinua juu mkononi, katika jina kuu la Yesu. Ninafuta
Tunaiona imani, maombi ya Ibrahimu yalimvusha Lutu, maombi ya Ibrahimu yalimvusha Lutu, hatimaye Lutu akatoka.
kila matamko ya upepo, kila mazuio yenye nguvu, ninafuta kwa mamlaka ya jina lako Lakini Bwana, kwa maana ambayo Bwana ameyatenda E Mungu, ninayaweka wakfu popote ninapoita jina lako popote maombi yakapokea, Bwana, yakaweze kusikia nami nikaweze kusonga mbele, maana ninafahamu kwa damu yako, ili nitulie ya yale unayoyaomba juu ya yale unayopigia kelele, maana hakuna utasema, nami ninafahamu ili niweze kwa juu ya kazi Nami Bwana ninasimama katika damu yako ili kuchagua juu ya kuomba kwako, Mungu, ninakuomba kwa imani, nami ninakuomba Bwana nikauone mkono wako, nikauone rehema zako, maana unaweza katika mkono wake, maana unaweza kuwezesha sababu ya kwamba
Nasi tunakuomba e Baba, wakati huu tunanyenyekea mbele za uso wako, usikie maombi yetu, usikie maombi yetu haya tuombayo sasa mbele zako, tuombayo mbele zako Bwana. Tunatamani tuvushe vizazi vyetu Bwana, vitoke katika maagano ya kurithi na maagano mbalimbali ambayo vilifungwa katika mateka, vilifungwa katika minyororo ya makosa mbalimbali, na milango imefungwa, zuio ya milango mbalimbali ya kutoka imezuia katika ulimwengu wa roho. Magereza yametufanya mateka kwenye mashimo ya maagano ya kurithi, magereza mbalimbali yametufanya mateka. Leo tunaenda kusimama mbele zako Bwana, malaika wako Bwana aweze kutuopoa, kutufungulia, kuteketeza hizo kamba, kuteketeza hiyo minyororo na kilango cha kwanza, cha pili na cha tatu, ili tuweze kutoka milango iliyofunga baraka, milango iliyofunga mafanikio, milango iliyofunga Bwana kutokubarikiwa, milango iliyoshikilia baraka, milango iliyofunga vizazi, imefunga Bwana mafanikio ya kuenea, milango mbalimbali imefanya zuio la sisi kutokifikia ile neema ya kweli ya Mungu ya kutupeleka kwenye baraka zetu, ya kutupeleka katika nuru.
katika kila jambo, ili wakajue ndio uliyetenda haya Nami Mungu ninaposema naona mambo yenye Bwana, ili ambayo Bwana ilikuwa haina uwezo wa Bwana, lakini Bwana uliweza kuikausha ili yakawe yamewekwa mkono na Bwana, sio haki nami unapopeleka Bwana ni hatua ambayo Mungu maana wako watumishi wenye uwezo wa ambao wana uwezo wa kukaa pale kwako, ili ili wakajue na kufahamu ya kwamba mkono wa Bwana ndio uliyeyatenda katika jina la Yesu.
Tunaamini tumepokea leo imani hii ya kuendelea kuitukimilia taji ya kuomba, taji ya kuomba. Maombi ya Bwana yasikike masikioni pako. Wewe sikio lako sio zito hata lisiweze kusikia maombi haya. Tunakuomba muda ulioamriwa na majira yake ya nyakati zake iweze kufunguliwa kwetu, iweze kufunguliwa kwetu kwa ambako tunahitaji tufunguliwe.
Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya hii neema na kwa ajili ya baraka naziingiza kwa mwaka wa roho Mtakatifu, nikajiita mwaka wa Roho Mtakatifu, kila matatizo ambayo Bwana, kila kimekwama, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila mazuio yenye nguvu ninafuta ninazuia kila
E Bwana, maisha yetu e Bwana, nyayo zetu ziifikirie baraka, tukaifikirie lango la baraka, na hatimaye tushangilie wokovu tuliopokea kutoka kwako, na wokovu ndio huu, tupate kukujua wewe Mungu uliyetuumba, tuweze kukujua na tuweze kuamini ya kwamba wewe ndiwe utupae neema, utupae afya, utupae mana, utunayetulisha chakula cha mwili na roho.
yao na maisha yao Bwana, sasa Bwana, itakapokuwa imetendeka, na watia katika jina na jina lako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, maana hii ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Nasi tuna hakika ndiwe uliyetufanya tuweze kuingia leo. Tumeingia mahali hapa, tumepata maarifa kutoka kwako Bwana, na ni mfano ambao tunaenda kuitendea kazi, tunaenda kuitendea kazi ndani ya nyumba zetu, tunaenda kutendea kazi imani iliyokuwa ndani ya Petro, imani iliyokuwa ndani ya waombaji, ni imani hii hii tuliyo nayo sisi.
Nami ninakuomba Bwana ili yakaweze umesema kama nami Mungu ninakuomba, nami Mungu maana kuweza kuvuka
Tunaomba Bwana tuweze kutoka mahali tulipo, tunaomba muda ulioamriwa na wakati ambao tunahitaji tuweze kuvuka, tuvuke leo, tuvuke leo.
mbele ya madhabahu ninaleta haja yangu maana umesema yale
Vusha mambo yetu Bwana yaliyokwamisha maendeleo, yaliyokwamisha kuingia kwetu.
nami Bwana kwa ajili
Itazame nafsi ya mama huyu, saidia udhaifu wetu Bwana, tusaidie Bwana.
nami ninaichukua, maana Bwana kila matatizo hayawezi
Itazame nafsi ya mama huyu, imekata tamaa Bwana, imekata tamaa, lakini imani yake iko kwako bado, imani yake iko kwake bado.
lakini Bwana ninakuomba ukanibariki hata kwao, ili Bwana
Hata Bwana wewe Mungu asema wewe ukawi wala uchelewi, bado ndio maana tunaingoja ile ahadi yako umeahidi. Umesema ukawii wala uchelewi, ndiyo ahadi yako, tuendelea kuamini na kuishikilia. Kila ambacho umeahidi ndicho kitakachotimiza, ndicho tunachokitimiza. Tunaenda kutazama muda ulioahidi utimie, muda ulioahidi yale kufanikiwa kwetu, majibu ya kupata uzao, majibu ya kupata mke, majibu ya kupata Bwana mume, yapatikane leo, yapatikane leo. Tupo mbele ya madhabahu yako Bwana, madhabahu, madhabahu, ipokee sala, ipokee maombi, ipokee maombi. Yesu, Yesu, tunakusihi sasa maombi yetu Bwana, tuzipokee baraka, tupokee yale tuyaombayo Bwana, yakatuingize kwenye ahadi uliyoweke Bwana, tupate utele, upate baraka za utele wa baraka zitokazo kwako kama mchanga. Sisi si watu wa laana, si walaaniwa. Baba, tunaamini neno lako imesema sisi tumebarikiwa kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho toka kuwekwa misingi ya ulimwengu. Baba, tumekaa mahali hapa, tumefungwa katika laana ya nchi, katika laana ya nchi. E nchi, e nchi uliopokea laana iliyotamkwa ikatolewa sadaka, tunaitoa damu ya Yesu Kristo na kuimwaga katika nchi ili kufuta uhalali wa ile sadaka iliyotolewa ili kukaa katika laana. Hatutaishi katika laana ya kutokuolewa, hatutokaa katika laana ya kutokufanikiwa, hatutokaa katika laana ya kufungwa na minyororo ya laana ya vizazi na vizazi. Ni leo saa ya kufunguliwa, ni leo ya kupokea ushuhuda wa kupokea Bwana, nasi katika majira tuliyoamriwa, e Bwana, tuliyofunguliwa leo, tumeomba haya leo na tunaamini tumenena mbele ya madhabahu yako Bwana, majira kama haya mwakani tunaenda kupokea mbaraka, maana tunaamini leo tumeomba hichi kwa muda wake ulioamriwa na majira yake Mungu tunaenda kupokea. Tunamwamini Mungu, tunamwamini Mungu. E Bwana, fanya kitu, fanya kitu kwa mama huyu, fanya kitu kwa dada huyu, fanya kitu kwa kila aliyepata neema asubuhi ya leo kulikaribia lango la mbingu ya mahali hapa. Bwana, madhabahu, madhabahu uweze kuyapokea maombi ya watu wako, mbingu na zifunguke. Roho Mtakatifu utusaidie udhaifu tulio nao, tusaidie tusikae katika manunguniko, tusikae katika hali ya kulalamika, bali tuitazamie Bwana imani iliyo ndani ya muda, tuitazamie ile imani iliyo ndani ya muda wa kutuokoa na kuturejesha tena kwenye kusudi lako, wala tusikae katika manunguniko, maana manunguniko yanatupeleka katika hali ya laana ya kukosa, laana ya kukosa tuiombayo. Tuchuchumilie na kunyenyekea mbele za madhabahu yako, tukiamini Mungu unafanya na hutachelewa wala hutachelewa, hutakawia. Ni muda ulioamriwa, yatupasa tubebe muda tukiamini Mungu utafanya. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa kila mmoja mmoja aliyepata neema ya kuingia kwenye madhabahu yako. Asante Bwana kwa kibali cha muda wa asubuhi ya leo ambacho kimetufungulia sisi tupate kupokea mana ya chakula hichi Bwana. Uishe Bwana mioyo yetu iweze kuendelea kuichuchumilia muda na wakati ulioamriwa kwa majira yake, tupate kupokea kila ambacho tunahitaji kupokea, ambacho Mungu unaenda kutubarikia. Wabariki watu wako ambao Mungu sasa wanakutolea sadaka ambazo zinawaungamanisha kuwa kumbukumbu ya kwamba siku na majira ya asubuhi ya mapambazuko ya siku ya leo tuliachilia sadaka kwenye madhabahu yako ambayo ilienda kushikilia maombi yakapate kufunguliwa. Nasi tunaamini katika Kornelio, Bwana alifunguliwa muda ulipofika, maana wakati wake ilikuwa ni kumtolea Mungu sadaka, majira yaliyoamriwa na muda wake Bwana alienda kupokea muujiza wake, alienda kupokea muujiza wake. Nasi leo tunakutolea dhabihu za shukrani tukiamini Mungu muda ulioamriwa tutaenda kupokea muujiza wetu kwa vile tulivyoviomba, kwa vile tulivyoviomba. E Bwana, tuzitakabali sadaka hizi zikafanyike mwili, zikalete umoja wa kanisa, zikatulete tena katika mbingu za mahali patakatifu palipo juu sana, ambapo pazia lako la hekalu lilipopasuka sisi tuliingizwa humo, ndimo tunapofurahia na kushangilia utukufu wako. E Mungu, tubariki, ututunze, utujalie neema ya kuingia tena mahali hapa muda na wakati ulioamriwa kwa mapenzi yako. E Mungu, tusikie. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya saa hii ambayo Mungu ametupa kibali na kwa ajili ya siku ya leo na kwa neno lake. Niwaalike wapendwa Mungu, uliye na muda, ni wakati huu ambao ni siku ya Jumamosi, ni kwa ajili ya kuiandaa hema yake Bwana, iwe ni hema ambayo ina mwonekano mzuri, iwe ni hema ambayo takatifu, ambao watu wako watakapoingia siku ya kesho waione ni mahali mazingira mazuri. Uliye na muda, karibu kwa ajili ya usafi, na kwa ajili ya hayo yote ambao huna muda, nikutakia amani ya Yesu siku ya leo. Nikutakia amani ya Yesu iwe pamoja nanyi. Amina. Karibu kwa sadaka.